Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Dudu Baya ameweza kuelezea jinsi ambavyo Harmonize alimkataa vibaya Mr Pimbi baada ya IBRAAH kutoka katika record label ya KONDEGANG. Lakini kwa namna moja ama nyingine IBRAAH kuondoka pale KONDEGANG tunaona imefuatiwa na vitu vingi. Tunaona Mr Pimbi alikuwa anasema kabisa kwamba IBRAAH alikuwa amepotea, na tunaona Dudu Baya amefunguka mengi tusiyoyajua, na hii imekuja tu baada ya kufanyia interview na Karima Story, na wakaweza kumwangalia kumuuliza maswali na pia kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond kati ya Harmonize pamoja na Mr Pimbi. Kwa nini Mr Pimbi alipigwa onyo kali na Harmonize kutoongelea mambo binafsi ya ndani ya lebo, ambapo tunaona kuna wengine inasemekana kwamba wananunuliwa, wanapewa bando, wakishapewa bando kinachofuata ni kuzungumza kibaya ama kizuri wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona kwa upande mwingine tunaona Dudu Baya ameelezea kwamba IBRAAH wakati anatoka katika lebo ya Harmonize tunaona aliambiwa kitu kimoja kwamba inabidi aweze kulipa bilioni 1. Yaani wakati IBRAAH anatoka kwenye lebo ya KONDEGANG ilitakiwa alipe bilioni 1 ili aweze kumaliza mkataba wake. Sasa baada ya kupewa hiyo notice kwamba ili uweze kuvunja mkataba tukopi akaunti zako zote kama YouTube, Audiomack, Spotify, digital platform zote, inabidi aweze kulipa kiasi hicho cha bilioni 1. Lakini kilichotokea ni kwamba Harmonize pamoja na IBRAAH mambo yao walifikisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku tunaona IBRAAH akachangisha michango. Baada ya kuchangisha michango tunaona haikuishia hapo, kaonekana sasa haiwezekani kuweza kulipa hilo deni ambalo alikuwa anadaiwa na record label, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ili uweze kutoka katika lebo ya yoyote inabidi ulipe stahiki ambazo inatakiwa ili uweze kuondoka kwa usalama na amani ili uendelee na maisha yako mengine. Sasa kipindi ambacho IBRAAH anatoka katika lebo ya KONDEGANG tunaona ni kwamba Dudu Baya anaendelea kueleza kwamba Mr Pimbi alisema alimuona IBRAAH baada ya suluhisho la ile kesi ya IBRAAH pamoja na Harmonize kule Basata, ambapo alimuona IBRAAH akiwa na lebo yake mpya ya Oya Gang, ambapo tunaona meneja Mr T-Touch na Mr T-Touch pamoja na wengine waliingia kwenye gari moja, mameneja mabounce na vitu kama hivyo kwenye gari moja, na akasema kabisa kwamba wewe IBRAAH umepotea kimziki, kwa nini umeingia katika kagari kadogo ambacho kwa namna moja ama nyingine wewe ni msanii mkubwa na kwa maana hiyo ni kwamba umezingua sana. Sasa ishu hiyo ni kwamba aliipata Harmonize kwamba Mr Pimbi amezungumza kwamba inabidi IBRAAH amwombe msamaha Harmonize na vitu kama hivyo kwamba amejiondoka kwenye lebo ya Harmonize KONDEGANG, lakini pia tunaona amepanda kagari kadogo manake humo humo manake hewa hamna na vitu kama hivyo, kama alimletea maneno fulani. Sasa Dudu Baya anasema kwamba Harmonize alichukia sana na aliona kabisa watu wa Basata ni kama wataona kama Harmonize amemtuma Mr Pimbi kuweza kumponda IBRAAH. Kitu ambacho Harmonize hakukifanya, na akampigia simu moja kwa moja Pimbi na kumwambia kwamba inabidi ukome kabisa kuzungumza mambo yangu, mimi sio kama hao wengine wanaolipwa kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi sijakutuma, kwa kuanzia leo ni top kabisa, yani stop kuongelea kitu chochote ndani ya KONDEGANG kwa sababu wewe sio msemaji wa lebo. Kwa hiyo kama wewe sio msemaji wa lebo inabidi uachane na KONDEGANG. Sasa ni kwamba baada ya maneno hayo ya Dudu Baya kuongelea jinsi ambavyo Mr Pimbi alipigwa stop na Harmonize kumuongelea, ni kwamba Mr Pimbi akaja hapa kumjibu na kusema kwamba huyu mzee ni muongo, lini Konde kanipigia simu ya kunionya? Na huku akisindikiza kicheko pamoja na emoji. Sasa maoni ya mashabiki wakaandika kumbe ndio maana unampondea sana sasa hivi. Akajibu kwa emoji ya kucheka. Mwingine akasema kumbe hata Suma Mnazareti naye kalipwa Hii nchi ngumu sana. Kwa namna moja ama nyingine, pengine labda Suma Nazareth pengine labda atakuwa amelipwa. Mwingine sema hajawahi kuongea uongo, Mambas Dudu Baya. Mwingine akaandika kumbe ndio maana siku hizi kazi kumponda Konde. Kwa maana sasa hivi tunaona Mr Pimbi amekuwa na mtu wa kumkandia sana Harmonize kwenye peji yake ya Instagram. Mwingine sema na ukweli husemi. Mwingine akaandika leo umepatikana mzee wa mambwembwe. Amepatikana. Sema ping ping una kamdomo sana. Mwingine akasema kwamba punguza shobo we digidigi, ipo siku tutakupiga. Achana na Konde kabisa. Kwa maana ya kwamba haachane na Harmonize. Mwingine sema kweli ndio maana umemchukia Harmonize. Mwingine akasema ndio kaka, wewe alikuonya ndio maana unamkosea sana Konde. Manake baada lile onyo inaonekana akaona sasa inabidi aweze kumkandia Konde. Mwingine sema ndio maana siku hizi umemgeuka Harmonize. Kwa maana hiyo maana yake ni kwamba amemgeuka Harmonize, na baada ya kumgeuka Harmonize inaonekana kabisa kwamba mambo sio mazuri, au sio? Maana yake kila anachokifanya Harmonize amekuwa mstari wa mbele kusema kwamba hichi kitu amekosea. Mwingine akasema Mr Pimbi, ni kweli unatafuta riziki, lakini sio vizuri kumsema vibaya kila siku Harmonize au wasanii wengine, sio vizuri bro. Kwa nini mazuri yao usemi? Kazi zipo nyingi Pimbi, achana na maisha yao. Kama kujulikana tayari ushakujua, hebu achana nao. Ni kweli tu, kweli kukosoa kupo, lakini why always ni Harmonize why? Kwa nini Harmonize kila siku kila siku? Mwingine akasema kwamba Dudu Baya mjinga sana unatuliza sisi au muulize Dudu, alafu ja kwenye 14 zake utakuja kutuadisia. Mwingine akasema kweli ndio maana siku hizi hamsemi Konde kwa wema. Maana yake ni kwamba kila kitoa ngoma amekuwa akimkandia Harmonize. Mwingine akasema hapa, kaandika tatizo lako wewe Pimbi una kielele, huwa shobo nyingi, wenyewe hawataki shobo au unataka kugombea urais wa uchawa? Hayo ni maoni ya shabiki. Mmoja kaandika sikia jina kwanza, eti Pimbi. Sa ye kazi kwa msema Konde kwa mabaya mazuri ayaona kama mwingine anasema nyie watu anyway, siwezi kusoma hiyo comment. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumekuwepo na mfululizo wa maneno kati ya Harmonize kila anapofanya kazi. Tunaona Mr Pimbi amekuwa akimponda Harmonize na kusema kwamba wala hana pengine hana kazi nzuri, kwa namna moja ama nyingine amekuwa akimpondea kila siku, na tunakumbuka hata alivyotoa Lala akasema kwamba nyimbo mbaya hawezi kumfikia Harmonize, yani Rayvanny, lakini tunaona anasema kwamba Harmonize bado sasa hivi amezoea drama, amezoea hiki, amezoea kile. Una lipi la kumshauri Mr Pimbi kwa maneno haya aliyotoa Dudu Baya? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.